Dufla Diligon is in the building.
Yes man. Ndio hiyo.
A boy from Samburu.
Kabisa jo. Ay, ay, ay.
Hey, Dufla Diligon. A boy from Samburu.
Ni mbaya. A boy from Samburu Maralal pale vile.
Manze.
Wasalimie wakusikiza, wasalimie Kisamburu, wasalimie Kisamburu.
Yeah, ai, enta sopa baadhi ya nyanu ngache. Aiya leo 47, breakfast 47 manze.
Waambie uko katika Breakfast 47.
Na Mwashumbe na Mwakideu. Aiya leo breakfast 47.
Waambie pia frequency yao imepanda.
Aiya leo breakfast 47.
Yes, ndio hiyo.
Aiya leo breakfast 47.
Ndio hiyo.
Hiyo ndio kusema?
Yaani niko ndani ya breakfast 47 leo. Yeah.
Haya leo
Aiya leo.
Aiya leo breakfast 47.
47.
Yes.
Kijijini pale kabisa Samburu ni wapi pale unatoka?
Mimi natoka Baragoi.
Baragoi.
Yes.
Okay, kwa
Baragoi noma kule.
Pale noma.
hatari.
Pale noma.
Hatari.
Kule
Ndio maana nimekuwa nikiangalia sura zako nasema hii sura.
hatari.
Inakaa Baragoi Baragoi tu.
Hatari. Wewe nikuulize aje ile at any given time ushaikuwa kawaria pale?
Yeah. Of course, of course. Si.
Ushaikuwa katika, unajua maana najua ile culture yenu, nachukua zako na mimi nakuja nachukua zako usiku. Yeah.
Yeah, of course huko hiyo ni culture ya huko, but at least inaweza sema sisi hiyo time yetu ilikuwa noma, but sasa at least watu wameanza kutulia.
All right.
Yeah, na watu wako kwa wase wanafanya job zao vizuri. Na napenda vile sasa kumechange, si kama kitambo. Hiyo maneno ya kuchukua na
Kwa hivyo back in the days pia ulifanya ile cattle wrestling.
ilikuwa noma, ilikuwa noma, ilikuwa noma.
No, hautashikwa.
No, utashikwa.
Hautashikwa kama uliacha uliacha.
Ushai kufanya cattle wrestling?
Yeah. Of course, hiyo ni kitu lazima huko. Huko ni culture, ni culture, ni
Bunduki ushashika Dufla?
bunduki nimeshika. Nimeiona.
Baragoi.
No, sio kuiona. Ushaishika ile sasa katika ile hali sasa ya kuchukua
Of course.
Really?
ng'ombe.
Ah, we. Kule bana, kule ni noma. Kule kitambo ilikuwa hatari, but sasa kwa siku hizi naweza sema imekuwa fadhali. Kitambo ilikuwa lazima uprotect mali yako mzee.
Ngoja nikuulize aje,
Yeah.
All right.
ilikuwa nasema ukiwa mdogo pale lazima ufundishwe kushika ndenga.
Lazima tu ndio protect mali. Unajua si ndio warrior. Kwanza ukiwa kwa hiyo age ya between 18 na mpaka 30. Lazima si wewe ndio una protect nini community. So
Right.
Community.
siku watu wengine ni wazae.
Na simsaidie.
Na si
Namsaidia serikali bana kuambia hizi ndenga zinatoka wapi. Wewe mwenyewe ushaishika ndenga. Unajua ushaiona. Serikali unatafuta hizi ndenga.
Unajua Mwashumbe, kuna vitu zingine hata huwezi explain. Ni kama sasa wewe coast, useme umetoka, nyinyi mnatoka side za coast kule.
Yeah.
Kule lazima ujue kuswim. Si ndio?
Ndio.
Usipojua kuswim itakuwa noma.
Yeah. Yeah.
Because hiyo characteristic ya huko na adaptation ya huko ni gani?
Lazima ujue kuswim.
Ndio. Lakini sasa sisi kule pia lazima ukue tough, lazima ukue tough kwa sababu kule si ni pia mambo si mzuri.
Yes.
Maisha tu kawaida ni tough tu.
Yes.
All right.
Hata apart from insecurity, pia mambo tu ya kawaida kama pia maji, kama education, kama vitu za kawaida zile ni easy pa side zingine, lakini kule kwetu ni noma kidogo.
Yes. Yes.
Life is not easy.
Yes, so lazima get your tough skin ukue. Uko na hiyo tough skin.
So urudi home.
Yeah? Of course.
Wewe urudi home.
Hata nimetoka home jana usiku, imagine.
Baragoi.
Nimefika asubuhi kwa sababu ya hii jana leo asubuhi.
Umetoka Baragoi jana usiku.
Sikuwa nimeenda Baragoi but nilikuwa nimeenda Samburu.
Samburu, okay.
Nilikuwa Maralal. Nilikuwa na issue fulani nilikuwa naenda kusort kule. So imebidi nime travel usiku, nime drive mpaka hapa.
All right.
Nimefika hapa 3 asubuhi.
3 asubuhi.
Three in the morning.
Yes, ndo niingie interview.
Asante kwa kuja.
Thank you.
Asante.
Ndo niingie interview.
Thank you.
Wajua tunapanga pia kuingia Maralal. Maralal tumeingia juzi juzi pale vile.
Sasa imewaka.
Imewaka iko namna gani?
Inasikika. Imefika.
Imefika eh?
47 iko pale, Radio 47 nimesikia.
Uni
Alafu kule unajua pia frequency ni ngumu pale, ikifika inapigwa.
Inachukuliwa, inaokotwa juu kwa juu.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Sasa bonge la redio limefika Maralal Samburu.
Mko sawa kabisa, mnasikizwa.
So tukipanga show kule tutakuita.
Kabisa, mimi niko ndani kule sasa ni nyumbani kule.
Kule ni home ground. Sitalala hata kwao.
Yes.
Talala kwao.
Nitawachinjia mbuzi.
Kwao ama kwake?
Yes.
Ni kwao kwenu ama kwako?
Kwetu tu lakini kwangu pia kule tu. Na nyumba wewe.
Hajaoa huyu unajua. Unajua kule kwako.
Hajaoa kwa nini huyu bwana? Si tumekuwa naye muda wote, kwani amekuwa akingoja nini?
Huyu hajaoa huyu. Huyu hajaoa huyu. Difla Diligon.
Ameoa huyu, ana watoto.
Umeoa Dufla? Uko na bibi?
Huyu kijana Baragoi ameoa, we Mwashumbe.
Unajua
Uko na bibi?
Sio wasanii wanacheza chini.
No.
mimi na watoto kadhaa kwa sababu kuna watoto wangu wa brother wangu niliadapt wawili after ame pass, so nikawachukua.
Oh.
So ni wangu.
Okay.
Alafu pia nina wangu mmoja. Unajua mimi mambo yangu ya maisha siongeagi sana.
No, hatujasema uongee.
Lakini ninaye.
Unaye.
Mimi nina watoto.
Yuko Samburu, Baragoi.
Hapana, yuko Nairobi.
Na bibi yuko wapi?
Bibi mambo ni ako Nairobi pia. Ako Nairobi. Ako Nairobi.
We ni bibi ama ni baby mama?
Leo bana unapiga jo.
No, ni bibi ama ni baby mama? Anakusikiza by the way. Sasa mruke.
Ni bibi.
Oh, you are married.
Nimekwambiaje?
Kwa hivyo Dufla Diligon ameoa.
Kijana Baragoi ameoa. Kijana Baragoi ameoa.
Wewe
Mara la Samburu.
No.
tuongelee mtoto, tuachane mambo ya mama.
Yeah. No, they clear the airwaves. Unajua wale pia wamekuwa wakizama pale eh.
Si lazima tumjue ni nani, lakini kijana ameoa.
Umeoa.
Mama mtoto yuko.
No, wewe umeoa hujaoa?
Kwa ukweli hatuishi pamoja lakini mtoto yuko.
Ah.
Ah.
Yeah.
Oh, so ni baby mama.
Ni baby mama.
Yes.
Ah.
Yes.
Alright.
Mtoto how old?
Mtoto ako miaka 4 na anaenda 5.
Miaka 4.
Ah.
So ni baby mama, mko kwa mahusiano ama mnatunza tu mtoto?
Tunatunza mtoto. Mtoto unajua ndio muhimu hapo.
Ah.
Ah. So wewe uko katika mahusiano?
Ni kweli.
Kwa sasa siko.
Ah, uko katika mahusiano.
Ah.
Yeah.
Ah.
Oh, tangu baby mama eh?
Napenda.
Napenda vile wadeu wamekuja na wewe.
Wamekuja
Unafinya.
napenda. Napenda vile makwela wamekuja wame.
We, hebu nikuulize Dufla, we ni best wa Iyanii ukweli?
Yes.
We ni best yake, mnapiga tena, yani kolabo zenu zina work tu. Yani hata sio amsumbuani.
Yes. Yeah.
Mkifinya inafanyika, mkifinya inafanyika.
Yes.
Huyu jamaa ukweli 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 kabisa. Huyu jamaa hajawahi. Ukweli ukweli kabisa ni virgin.
Yes, ule jamaa anaweza kuwa virgin kwa sababu una
Anaweza kuwa ama ni virgin. Wewe unajua una hang out naye, mnashoot ma video kule nini nini.
ni virgin. Yeah,
Unamjua vizuri kwa ndani.
kwa sababu unajua yeye si outgoing sana, ni msee hata akiwa mtu kunafanya mambo ametulia tu.
Eh?
Si msee si mambo mengi yani, ametulia yani.
Yaani yeye si kama wewe.
Ah.
Sijasema si kama, of course mimi ni outgoing, mimi ni msee nitaleta story, comedy nini, lakini unajua yeye ni msee tu ametulia.
Eh. Eh, eh. Eh.
So kwa hiyo kuwa virgin ni rahisi.
Really?
Ni rahisi.
Really, really, really.
Unaweza mkulia kiapo kabisa ni yani yeye mahakamani na
Mahakamani unaweza
Kabisa, kabisa.
ukaapa kabisa.
inua Biblia hivi.
Yes, kabisa. Lakini unajua pia ikifika mambo ya mtu kama ni virgin, unajua pale ni personal sana. Ni yeye mwenyewe anaweza sema.
Eh, ni kweli.
Lakini kwa sababu pale unajua huwezi jua. Lakini
Eh, yeye mwenyewe alisema, lakini unajua kama wewe una hang out naye, mimi kama Mwashumbe mimi namjua.
Yeah.
yes.
Ukiniuliza mambo yake mengi, Aimo pia ukiniuliza mambo yake mengi najua.
Najua.
Yes.
Eh.
Eh, kama ni mabest yani mna hang out pamoja sana, mimi najua.
Yes. Kabisa. Mimi ndio maana nimekuambia ni msee mcool, ni msee, si msee kuruka ruka sana, si
Eh.
Alright.
ametulia yani. So
Ah.
Lakini mademu.
unaweza pata hata mkishoot video, unaweza mwacha tu hapa na utampata hapo.
Eh.
Si ile yani utampata kama ako kwa gari utampata tu ndani ya gari.
Alright. Lakini mademu yuko nao.
Madem of course kama tuko kwa shoot, of course kuna wa models, but sasa haimaanishi ati ni mademu wake.
No semi models.
Eh.
Ah.
Jamaa ako sawa. Vile jamaa anasema ni virgin, naona ndio hivyo.
Wewe
Eh.
Mimi naona ni ukweli.
ukimuuliza anakuambia kwa nini ameamua kuwa virgin mpaka miaka yote hii.
Unajua ni personal decision sasa
Is it personal?
Eh, eh.
ni kitu yani.
Napenda.
Ile mna
No, anyway, tuko na Dufla Diligon kwa mpigo tena zaidi na hanga tunaye pale vile mawili matatu tunapiga tu stories za kishikaji tu.
Yes. Yeah.
Mtu ambaye
Eh, inakuwa tamu
Unajua nyewe tumejuana kitambo sana.
sana sana.
sana.
Ndio maana unaona tunakuuliza maswali haya yote. Eh, tumejua kitambo sana.
Sana. Yaani sengine nikisikia hizi nyimbo zenu, nikisikia Rumors, nasikia na ile nyingine Donjo.
Donjo. Yes.
Mliketi pale mkachora pamoja ama kila mtu alichora vazi yake?
Yes. Yes. Donjo ilikuwa ni slang, nianze na Donjo. Ilikuwa tu slang yetu ya gang.
Eh.
Tukinile tu kama kuna ile jina fulani mnatumia kama marafiki, mabeshte.
Eh, eh.
Donjo ilikuwa kama yani kitu kama ni kali tunasema imedonjo mabe,
Imedonjo,
Eh.
imedonjo maber.
Chakula imedonjo.
Ndo hivyo. So yani akaenda akakama up na the concept ya ngoma mzima, akakama up na hiyo chorus, akakama up na hiyo the idea of the donjo.
Eh. Mm.
So lakini hakuniambia.
Mm.
So tukienda kurecord Rumors, ndo after tumeshaandika Rumors, kila mtu juu mimi nilikuwa na idea fulani nilikuwa naye ya Rumors.
Eh. Mm.
Ya where mali tuliitoa.
Mm.
Ilikuwa reggae fulani fulani ya kitambo.
Mm.
So nilikuwa nimeenda na yeye, nilimwambia hii idea akapenda.
Mm.
So tuka create Rumors, tukaandika, tukamaliza.
Mm.
Akaniambia niko na bro, kuna kitu nataka nikuchezee.
Mm.
Buda.
Mm.
Akaguza donjo.
Mm.
Kasikia tu donjo maber, donjo, donjo maber, donjo maber.
Donjo maber, donjo maber.
Na alikuwa ameshaekelea pia verse yake hiyo ya tuko tao, alikuwa ameshaekelea.
Eh. CBD.
So verse 2 ndio haikuwa. Mimi nikamwambia, akaniambia bro, nataka uwekelee hii verse 2. Nikamwambia kama mimi hata siku, nikamwambia kama stima sahi.
Eh.
Akaniambia niko na concept ya pia verse 2 vile nataka niko na idea.
Eh. Eh.
Buda.
Ndio tukaekelea ngoma tukamaliza.
So ukaandika pale pale studio.
Already alikuwa nayo concept hata ya verse 2.
Verse 2.
Kwa hivyo ndio aliandika song yote ya Donjo Mabel.
Yani yes, alikuwa na the whole idea ya Donjo. So ni ile tu sasa mimi nikakuja, so unajua sasa kimimi sasa, kuwekelea kimimi sasa.
Kiwewe sasa.
Si ndio?
Kidufla sasa.
Yes. Tukamaliza tukakuwa na ngoma ngapi?
Mbili.
Mbili.
Sasa Donjo imeisha na Rumors ziko.
Rumors imeisha.
Tukasema sasa, akasema tukapanga sasa release ya Donjo. Tukashoot Donjo, tukaekelea. But tulikuwa tuko ready pia na ifo na nini na already na Rumors.
Na Rumors.
Rumors.
So katika hiyo harakati tu saa zile tunasukuma Donjo, tukashoot Rumors.
All right.
Because already tulikuwa tumeona Donjo imeingia.
Yes.
So kwa ukiangalia tu kuachana, hatukuziacha for long. Ilikuwa kama 2 months tu.
Yes.
Yes, katikati hapo kidogo tu tukaacha, alafu vile sasa tuliona Donjo imechukua, tukaachilia Rumors.
Kwa hivyo mpango mzima ilikuwa nyinyi mnaenda kupiga Rumors.
Yes.
Ushaona?
Yes.
Lakini sasa pale pale ikakuwa sasa Donjo pia ishapikwa.
Ishapigwa, ishaiko already.
Sasa weka kitu.
Weka kitu. Sasa tuko na doba mbili sasa.
So kwa hivyo mkamua sasa wacha Rumors kwanza ikae parking, tuachilie Donjo.
Yes. Yes.
Kulingana na nyinyi mliona Donjo kwanza ndio wazimu.
Tulikuwa kwa hiyo party kwanza, mimi kwa hiyo party napenda.
Da.
Nilikuwa na imagine vile wasee wake wanaweza imba.
Wanaweza imba.
Ah, nikajua ndio hii.
Ukajua hii ndio. Na unajua watu wameimba kwa klabu mpaka watu wameanza kucomplain sasa.
Hii ndio hii. Yes.
Umeona katika mtandao eh? Watu wameambia DJ, ma DJ please. It's enough. It's enough. Ma DJ wameombwa kabisa, ni wito wa Wakenya.
Yeah.
Wamesema jamani, tunaipenda, tunaifagilia, lakini imetosha.
Yes. Yes.
Pumzisheni.
Ah, kali hiyo. Kali.
Ulisikiaje ulipoona?
But hiyo ilikuwa mimi nilifeel tu fiti because mimi nilikuwa naona tu Wakenya tu, unajua Wakenya lazima wajoke kidogo, lazima waseme Wakenya sisi unajua ni macomedian tu, lazima tu joke na nini, but napenda sahi vile Wakenya wanapenda vibe zao.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wakenya wamerudi sasa nyumbani. Sasa wamerudi kusikiza mziki wa home sasa.
Yes.
Ndio.
Yes.
Kusikiangalia saa hii wasanii wanatokea daily wapya. So hapo ndo unajua that kuna growth sasa ya mziki.
Ndio.
Ukiangalia new artist, cause mimi huangalia hivyo. Mimi naangalia na nasema naweza judge that industry imechangamka na new artist. Cause unajua industry ikiwa imechangamka lazima kuna wasanii na wasanii wanatokea wapya pia wanapendwa
Ndio.
Yes.
na Wakenya na wanasikizwa.
All right.
So saa hii manze, big up to Wakenya manze, saa hii wamerudi mtaa na pia nyinyi mnapiga nyimbo saa hii. Radio zinapiga, club unaenda utasikia ngoma ya Kenya. So inanibamba sana, inanibamba.
Because kando na Donjo kupepea pale vile imesaidiwa pia na challenge.
Yes. Yes.
Unajua pia ukija kuangalia pia the guys ambao pia wanapiga zile challenge zao pia TikTok pale vile pia
Kabisa, kabisa. Za TikTok. Sina kwambia industry imechangamka. Wanaileta.
wanaileta mbaya sana.
Kuziangalia kama video za Donjo ni almost 600,000, 700,000. Nini ya Rumors?
Yes.
700,000 pale TikTok, hizo challenges 700,000 plus.
Yes.
Donjo sasa hata ni siwezi sijui ni ngapi. Ziko nyingi. Kwa sababu
So Wakenya wanataka pia mazee Dufla na Iyanii at least you know something album EP ni kuna mpango ama ni Rumors na Donjo alafu ni hivyo.
sisi naweza sema tu kweli kuna doba fulani tena tumerekodi kadhaa studio na ni hatari.
Ni hatari.
Ni hatari,
Stima.
Doba ngapi bro?
ni hatari. Ziko kama tatu mbili. Lakini kuna ile najua zile yenye zimeisha, najua ile imeisha kabisa tumemaliza.
Zimeisha.
Kuna ngoma moja tumemaliza.
Dufla Iyanii bado.
Yani imeisha hiyo.
Imeisha. Iko ready.
Iko. So hiyo ni video tu alafu
Tuonyeshe bwana.
Alafu mwachilie.
Tuonyeshe kidogo. Patia imo wao je.
Tuonyeshe Dufla.
Tuonyeshe kidogo tu.
hiyo acha ikuwe surprise.
Basi tupe kavazi.
But tutakuja tu hapa Breakfast 47.
Tupe kavazi, tupe kavazi kidogo.
Itakuwa hatari mzee. Sasa unajua kidogo imeenda.
So mko na ngoma tatu wewe na Iyanii.
Yes. Yes.
Moja imeisha kabisa.
Na unajua Iyanii tumekuwa mabeshte for like 7 years.
Okay.
But hatukuwahi record.
Okay.
Yaani tulikuwa tunaenda tu tunakutana kwa studio, maybe tunaandikia mtu nini album ama ngoma ama tuna ni vibe ya msee mwingine, lakini si sisi.
Yes. Yes.
So vile tuliamua kwenda studio ndio tulirecording hizo, ndio tukafanya Donjo for the first time after maybe 6 years na tukarecord Rumors.
Yes.
So naweza sema I think pia hiyo chemistry yangu na yeye ni kwa sababu pia nimemsikia sana akiimba kwa akifanya mambo yake, lakini hatufanyi na yeye.
Akiimba.
Na yeye pia amenisikia sana kwa muda, like for a very long time.
All right.
So I think pia hiyo ndio I think hiyo ndio imefanya pia chemistry yetu ikakuwa easy kufanyika.
All right.
Producer ni mmoja.
Producer ni mmoja, Waka Waka.
Waka Waka.
Waka waka.
Ndio huyo.
Badman.
Ni master sana ule.
Ameifinya.
Anafinya.
Anaifinya vizuri.
Na ukiangalia pia sound sahi ya Kenya tu vile after Donjo Sound ya Kenya ni kama tumeipata sasa. Cause Wakenya hawataki mambo mingi, wanataka kudance.
It's true.
Vile umesema, ukiangalia industry pia ya dance, cause hata hii ngoma yangu mpya Penguin, nilikuwa nafikiria tu about the dance.
Yes.
Ndio.
Cause mimi na appreciate sana vile watu wa sahii wanafanya.
Yes.
Ukienda pale watu wa town Sunday, utapata vijana wamejitolea wanapiga challenges.
It's true.
Na utasikia doba za Kenya ndo zinachezwa hapo.
It's true.
Na unajua watoto wanalipa.
Ukweli.
Videographer wao wanamuita.
Yes.
Because nilienda nikasikiza story hapo, yani wanamuita videographer, wanataka quality, alafu wanamlipa. So unapata vijana lazima wajitume weekday kutafuta hela ya Sunday ya kulipa, ya Sunday ya kulipa videographer.
Ya sound.
So unaona bado kuna bidii fulani iko hapo.
Ushaikufikiria maybe kupiga kazi maybe na Redsan?
Yeah, of course. Redsan ni mse amepeleka dancehall kwanza mziki mbali sana.
Alright.
Na mimi namrespect sana. So soon manze tutafinya kitu.
Kuna talks maybe?
Of course, ule tunaongea, tunaongeanga.
Kuna kitu kinaendelea?
Alafu unajua collab, kitu funny about the collab, mimi naamini msipange.
Ikuje tu.
Msipange. Yaani siku moja tu inafaa tu na kama Mwakideu nakwambia Mwakideu twende studio. Hiyo tu hiyo haijapangwa ndo inaweza.
Inaweza zaidi.
Inakuwa tamu.
Yeah.
Alright. Kuna watu wanasema kwamba Dufla pia ulikuwa umepotea sana. Ni Iyanii ndo alikuja akamshtua Dufla wap.
Alikuregesha katika soko.
Akamregesha yeye kwa
Nilikuwa Ulaya. Sijasikia ati nimepotea, nilikuwa Ulaya. Lakini jokes aside, like unajua saa zingine mziki inataka time, inataka strategy fulani.
Yes.
Unajua mimi time niliingia kwa industry, pia nilikuwa young sana. Hiyo time ya tempo.
Kuna tapatapa sana.
Sikuwa nimetulia. So I think vile nilitake hiyo break kidogo ilinisaidia sana because nilikuwa najua bado niko na energy, nilikuwa najua bado nilikuwa na perfect art yangu, bado nilikuwa na learn more about music, about instruments nini. So kulikuwa na vitu kadhaa nilikuwa nafanya tu for my career.
Alright.
So vile sasa tulirudi na Iyanii already, pia mimi nilikuwa already nisha feel the energy, nisha feel I'm ready to go now.
Alright.
To bounce back.
No, ukisikia vile Wakenya wanavyosema ati wewe amekuregesha sokoni na inakukera maybe?
Hapana, hapana. Unajua, let me tell you something, Mwashumbe.
Yes.
Unajua kwa hii maisha lazima kuna mtu mmoja mtafanya naye kitu kubwa.
Na iende.
Kama sahii Breakfast 47.
Yes.
Hiyo power combination yenu hiyo. Si unajua, si unasikia nikiingia hapa nikasema mnaipiga. Because mimi na feel the energy.
Yes.
Nyinyi wawili ni force. So mimi na feel si lazima you can't walk alone.
Yes.
Kwa hivyo ni force, tuseme ni force mbili
Alright.
Ni force.
zilipatana, Dufla na Iyanii.
Yes. Yes, ndio hiyo.
Na zikalipuka.
Ndio hiyo.
Tena kwa mpigo zaidi.
Kwa mpigo. Ni mbaya.
Hatari, hatari, hatari. Hii ni shida hii.
Nashukuru manze. Nashukuru manze.
Hii ni problem.
Ni mbaya.
Hii ni problem. Hii ni anthem.
Mmesema ndio hiyo?
Ay, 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 ndio hii.
Ni mbaya. Wake up penguin.
Ndio ile ya 2026 ndio hii.
Ndio hii.
Hii ndio ile ya 2026.
Hii sasa imelipuka.
Ah, nashukuru manze.
It's a big tune by the way.
Asante sana manze.
Lakini Waka Waka pia ni mbaya.
Ni mnoma.
Ni mbaya.
Lakini mmekaa pamoja sana.
Yeah, pia anaelewa sound yetu.
Hatari.
Ni hatari.
Hatari.
Unasikia hizo bounce ya.
Eh?
Hizo bounce, hiyo bounce unaona weka cheza na style.
Weka penguin,
Weka penguin.
Weka penguin, weka, hey,
Weka,
Weka penguin.
weka penguin, cheza na style.
Cheza na style. Weka penguin.
Weka penguin. Ndio hiyo.
Ala.
Ate mikono weka juu, weka penguin kwenye floor vile beat na ring, kwenye speaker in up everybody riding, make me wanna spice it kwenye party hakuna kuglom. Alarm tick tock, call me Rwajam, King Kong, mi ndio papa, ping pong, mashashola, King Stone.
Lam.
Aibo! Unachelewa.
Awe bana tumalize bana. Wewe nenda Dufla. Wewe nenda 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 nenda.
Dufla ni mbaya, Dufla ni mbaya.
Asante manze.
Elegant.
Ndio hiyo.
Wewe nenda nenda zako bana.
Wewe. Wewe unasema nini wewe?
Manze mimi nimeshukuru manze kwa kunihost.
Wewe, hatari.
Asanteni sana. Ni noma.
Hatari.
Ngoja nikuulize, hii ndio mambo huu mwaka?
Ndio hii na ndio tumeanza mwaka tu. Kuna doba kadhaa pia nimepanga.
Sijui mko na mpango gani? Sijui Waka Waka huko Waka Waka sijui mko na mpango gani? Hii jeshi ya Waka Waka lazima ichunguzwe.
I think ni pia kupenda vibe na kuelewana. Nimekwambia hiyo timing ya kukaa pamoja for a very long time inafanya kila mtu analani mwenzake.
Ndio. It's true.
Kwa sababu vile umesema unajua utamjua sana Mwashumbe kwa sababu unakaa naye sana.
Ni kweli.
You spend a lot of time together. So I think hiyo pia ndio inasaidia.
Kweli.
All the best my brother.
Asante sana manze, mimi nimefurahi hata mmenifurahisha sana.
Eh.
Na nimeona kweli kutoka Samburu usiku kufika hapa kuja leo ilikuwa worth it.
Yeah. Ilikuwa worth it.
Worth it, eh?
Hii show kali.
Alafu hizo tatu tunazilaunch hapa, si ndio?
Kwa mpigo.
Weka penguin on style.
Cheza na style.
Weka
Weka penguin.
Weka penguin.
penguin, weka.
Ala.
Hey, weka pingwi, cheza na style.
Weka pingwi.
Hey, mikono weka juu.